Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa nafasi muhimu kabisa ambayo amenipa kuweza kusema na wewe kwa njia ya mafundisho ya neno la Mungu. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya kunipa somo hili niweze kufundisha leo. Katika mfululizo wa somo hili ni siku ya pili, na kichwa cha somo letu ni maombi yenye dai la ukamilifu wa kusudi la Mungu. Maombi yenye dai la ukamilifu wa kusudi la Mungu ni maombi ambayo Mungu anawaita watu waweze kuomba ili kuombea mambo mbalimbali ambayo Mungu angetaka tuweze kuyaombea ili ukamilifu wa kusudi la Mungu kwako mwenyewe, kwa nyumba yako, ndoa, nyumba yako, biashara, na katika huduma, katika utumishi ulionao, katika ofisi, katika kampuni, katika mashamba yako, kila eneo, kila eneo ambalo Mungu atakuhimiza uweze kuomba. Lakini ni maombi yenye dai la kuhakikisha kwamba ukamilifu wa Mungu unatokea. Tunaweza tukasoma kuanzia katika kile kitabu cha Yeremia 33 ukianzia mstari wa 3, Biblia inasema, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Haleluya! Niite, niite nami nitakuitikia. Kisha kitu gani kinatokea? Anakuonyesha mambo makubwa. Hayo mambo makubwa ndiyo kusudi, ndio mambo yanayodaiwa yaweze kutimilizwa. Ni mambo makubwa usiyoyajua. Huenda wanafanya, huenda mambo yanafanyika katika maeneo tofauti, lakini mambo yatupasayo au mambo ambayo Mungu ndo kusudi la kwake ni makubwa kuliko yale tunayoyafanya au yale yanayofanywa na mtu na watu na kiongozi ulio nayo katika nyumba yenu, katika familia yenu, katika kanisa lenu, katika huduma uliopo na kadhalika. Mambo hayo yamefichwa machoni pa kiongozi wako, pa mama yako, pa baba yako, pa mume wako, pa mke wako. Sasa hayo mambo Mungu akikuita ukaitika huo wito, atakuonyesha mambo hayo, atakuandaa kwa ajili ya wewe kuweza kuyaombea mambo hayo, ili yaweze kuwa na ukamilifu wa lile kusudi sawasawa na atakavyo yeye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Na Mungu ni mwaminifu kiasi ambacho ukiweza kuwa tayari na kuitika, atakuonyesha mambo ambayo kwa jinsi ya kawaida usingeweza kuonyeshwa. Watu wengi sana huwa wanasema, mimi zamani nilikuwa naweza kuona mambo mbalimbali ambayo Mungu ananionyesha, lakini ghafla sasa hii sioni. Ni kwa sababu ghafla ulikuwa na utayari wa kuweza kuomba na kuombea mambo mbalimbali ambayo Mungu anakupa. Ulivyopoteza ile hali, adui alivyokuweza, ghafla ule moto umezima wa kuweza kuomba. Kwa sababu gani? Mungu hawezi kuonyesha kitu ambacho hautaweza kuwajibika ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu maombi haya yanafunua vitu vifuatavyo. Kitu cha kwanza, yanamfunua Mungu na upendo wake. Ule upendo unayodai mashirikiano baina ya wewe na yeye. Lakini pia ni maombi yanayokupa kujitambua wewe ni nani kinafasi mbele za Mungu na anakutegemea kwa jinsi gani. Na Mungu anadai atengeneze aina ya mtazamo wa kujiona kwamba wewe kwenye kila jambo atakalokufunulia kwamba uweze kuliombea uwajibike kana kwamba ni kazi yako, kana kwamba hayuko mwingine atakayewajibika kimaombi kuweza kulifanya hilo jambo liweze kutokea kwa namna Mungu atakavyo.
Haleluya! Na Mungu anakupa kujiona, ujijue wewe ni nani, lakini pia Mungu anakuonaje? Anakupa uweze kujua hiyo kwamba Mungu anakuonaje, kwamba Mungu anakupa heshima ya jinsi gani juu ya namna wewe kute. Ndio maana sasa kuna mambo atakuonyesha ambayo huenda mambo mengine ni ya ndani sana, hajakupa ili uweze kupiga umbea kwenye vijiwe, ni ajenda za kimaombi, nyingine za kwako, mambo ya kwako, mambo ya watu wengine. Lakini sasa hiyo ukishakuwa hii, maanake ni mtumishi mtendakazi pamoja na Kristo, lazima ujue kutunza siri, siri za Mungu na ufalme wake. Bwana Yesu asifiwe. Ukianza kuongea mambo ambayo Mungu anakuonyesha kwa watu ambao anataka uweze kuomba, ghafla hicho kitu utagundua kinaanza kupotea kidogo kidogo, na shetani anaweza kukuharibia kupitia mambo hayo. Kwa hiyo mambo hayo si kwa ajili ya kuongea kwa watu au kusimulia, ni kwa ajili ya kuomba. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia anakupa uweze kujua jinsi ikupasavyo kuwajibika, uweze kujitambua jinsi ikupasavyo kuwajibika kimaombi mbele za Mungu katika mambo mbalimbali. Kama ni mambo yanahitaji matengenezo, yanahitaji toba, uweze kuyatengeneza kama Biblia inavyosema kwamba Mungu alitafuta mtu aweze kusimama mahali palipobomoka katika maeneo tofauti tofauti, ili kusudi la Mungu liweze kuleta utimilifu, iwe hivyo. Lakini pia uweze kujua kwamba Mungu anakutegemea kila eneo. Ukigundua kwamba lijakaa sawa au limekaa sawa, uweze kulilinda liweze kuzaa ukamilifu wa kusudi la Mungu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Nitaka niweze kukuwekea huo angalau utangulizi kwa namna hii uweze kuelewa. Tuendelee angalau kwa leo. Angalia mistari hii inatupa kujua juu ya himizo la nafasi mbalimbali tulizo nazo katika maisha yetu ya kawaida kabisa. Labda wewe ni mfanya biashara, labda wewe ni mwalimu, labda wewe ni mkurugenzi, ni meneja katika mazingira tofauti, ni mkulima katika maeneo tofauti. Okay, katika hizo nafasi ambazo amekupa, na kama wewe umeokoka, kama umeokoka, basi wewe ni mwana wa ufalme wa Mungu. Kwa hiyo Mungu anakutegemea katika ufalme wake kimaombi, anategemea utayari ulio nao, atakavyokusemesha mambo makubwa magumu kwa jinsi ya kibinadamu ambayo yeye anataka hayo mambo uweze kuyatengeneza alete utimilifu wa kusudi lake. Ukiwa tayari katika nafasi ulio nayo, ataitumia nafasi yako, kama ni kwenye biashara na kwenye maeneo tofauti, ili kusudi la Mungu liweze kutimia. Kama ni kwenye ndoa yako, katika maeneo tofauti. Katika hili himizo la nafasi tulizo nazo, wacha tuangalie mistari tofauti tofauti. Tutaanza na kile kitabu cha Warumi. Angalia Warumi ile sura ya 12. Twende haraka haraka kuokoa muda. Warumi 12 tukianzia na ule mstari wa pili. Biblia inasemaje? Inasema hivi: wala msiifuatishe namna ya dunia hii, wala msiifuatishe namna ya dunia hii. Kwa nini? Mkiifuatisha namna ya dunia hii katika nafasi ulio nayo, utashindwa kumwona Mungu ambaye anataka nafasi yako ili kuujaza utukufu wa Mungu kwako wewe na kwenye maeneo ambayo anataka utimilifu wa kusudi lake upate kutimia, kwa sababu anavyosema hivi Wala msifuatishe namna ya dunia hii. Manake anataka ugeuze mtazamo ulio nao, sawa sana utangulizi kumhusu Mungu, kujihusu wewe, kuhusu mazingira, kuhusu maisha. Una mtazamo wa kimungu, umuone Mungu, uone kusudi la Mungu kwako na nafasi ulio nayo na mazingira ulio nayo, ndoa ulio nayo, na kwenye kila eneo ambalo amekuweka, kwenye mkoa, kwenye kijiji, kwenye mtaa ulio nao ambao upo, kwenye nchi ulio nayo, na unaweza ukataja maeneo tofauti. Kwa hapo mbele anasemaje sasa katika sentensi inayofuata katika mstari anasema hivi, bali mgeuzwe kwa upya, bali mgeuzwe, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, nia zenu, nia zenu. Tunajua nia iko katika akili au katika fikra. Mgeuzwe namna yenu ya kunia, namna yenu ya kutazama, ili mtazame vizuri. Ukigeuza namna kutazama ukatazama kama anavyotazama Mungu, kwa utafikiri kama anavyofikiri Mungu, utaamua kama anavyotaka uamue Mungu. Katikati hayo mambo unayoyaona, uyaone mambo makubwa ya Mungu, ufanye kama atakavyo katika hayo mambo, usifanye kama wengine, bali ufanye kama Mungu atakavyo, ili utimilifu utokee, ili kusudi la Mungu liweze kutimia katika ukamilifu wote. Kwa hiyo ghafla unayoyaona yote unayageuza kuwa ajenda za kimaombi, ili utimilifu wa Mungu utimie kwako na katika maeneo ambayo na katika watu na nafasi zao walizo nazo, ili Mungu aweze kutukuzwa. Na masema hivi, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. My God, na ukamilifu. Kwa hiyo lengo la hayo mambo yote, unadaiwa ukamilifu wa Mungu. Ukidhihirika ukamilifu wa Mungu, kusudi la Mungu linakamilika. Oh my God. Jesus. Koriandarabakasira makoro bosheterere makaranda basira. Oh Jesus. Kando robosaka. Jesus. Tutizame na kile kitabu cha Warumi sura ya 13 hapa mbele, kuanzia mstari wa 11 hadi wa 14. Biblia inasema hivi, naam, tukijua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia, kwa maana sasa wokovu wetu u karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini. Usiku umeendelea sana, usiku umeendelea sana, mchana umekaribia. Basi na tuyavue matendo ya giza na kuzivaa silaha za nuru. Bwana Yesu asifiwe. Inasemaje Biblia hapa? Anasema kwamba saa ya kuamka katika usingizi imewadia. Usingizi gani? Wa kuyafanya tuyatakayo, ambayo yanatufanya tusione, tulewe na usingizi wa mazingira tuliyo nayo, na tuone mambo ambayo Mungu mambo ambayo yako chini ya kiwango, si yale makubwa ambayo Mungu alitarajia tuyaone. Ghafla anasemaje? Tukijua kwamba wakati huu, saa hii ni saa ya kuamka katika usingizi, kwamba ni muda umewadia na nguvu za Mungu zipo za kutuamsha, kututoa katika usingizi, na kwamba ili wokovu wetu uweze kuwa mkamilifu, ili tuokolewe kutoka kufanya mambo madogo madogo. Tunaanzia wapi? Kwenye maombi ya kutufikisha kwenye ukamilifu wa Mungu, ili kusudi la Mungu la kuwepo kwetu duniani na mazingira Tulio nayo na watu wanaotuzunguka na nafasi tulizo nazo iweze kutimia. Tunaanzia wapi? Kwamba tufanyeje sasa? Okay, usiku umeendelea sana, tumeishi katika hali ya kuweko katika usiku. Sasa tufanyeje? Sisi wenyewe tuwe nuru, tuwe nuru kwa kujua hakika ya mapenzi ya Mungu na kufanyaje na kuvua matendo ya giza. Matendo ya giza ni yapi? Kutokea katika nia, kunia mambo ambayo si makusudi ya Mungu, yanatufanya tuwe na matendo ya giza. Nuru ni ipi? Ni kule kujua mapenzi ya Mungu na kudumu kutembea katika yale. Jesus. Ukisoma sasa mstari wa 13 unasemaje? Kama ilivyohusika na mchana, na tuenende kwa adabu, si kwa ulafi na kwa ulevi, si kwa ufisadi na uasherati, si kwa ugomvi na wivu, bali mvaeni Bwana, mvaeni Bwana, Bwana Yesu Kristo, wala msiangalie mwili, wala msiangalie mwili hata kuwasha tamaa zake, bali mvaeni Bwana Yesu Kristo. Mnamvaa Bwana Yesu Kristo kivipi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa kufuata yale mambo, cha kwanza, kwa kuwa tayari kuamka na kuwa tayari kuomba ili kutafuta ukamilifu wa Mungu, ambao ndani ya ukamilifu wa Mungu inazuka nuru, na ile nuru ni Kristo anaumbika ndani yako, na ule ukamilifu na kuweko kutokea katika utu wako wa ndani, katika nia yako, na ghafla unaanza kunia yale anayotaka Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Unageuzwa nia yako hata katika mazingira hautakaa katika ugomvi, maana ukiona ugomvi una hakika mtu mwingine akakukwaza au amekuwa kinyume na wewe ukaamua kugombana naye. Lakini ukiwa upande wa Mungu hauwezi kugombana naye, bali utasimama kuombea ili katika kile kinachosababisha mgombane kiweze kutengenezeka kwa namna ambavyo Mungu alitaka. Hawezi kuacha mwili uwe na nguvu kuliko roho yako iliyo ndani, kwa maana katika Roho Mtakatifu utaweza kutengeneza ndani yako kile unachokiona ndani ambacho Mungu amekiweka. Utaweza kuomba mpaka kiweze kuzaliwa katika mazingira ya nje, ili kila mara ambapo hapajakaa sawa paweze kukaa sawa. Kwa namna ipi? Hutagombana na bosi wako, hutasema na mawazo sana, hebu ngoja niende angalau nikatulize mawazo kwa njia labda ya kilevi, bali ndani yako hicho kitu utakigeuza na kwa ajenda ya maombi na kukipeleka kwa Mungu kwa ajili yako na kwa ajili ya mtu yule na kwa ajili ya nafasi ya mtu yule. Kwa nini? Mwili unakuonyesha mambo ya namna ya dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu anakuonyesha mambo ya kwake. Maombi haya yanadai ukamilifu kutokea kwako, kwa mazingira, kwa watu na nafasi zao, ili Mungu aweze kutukuka. Mazingira amvae Kristo aweze kudhihirika katika mazingira, nafasi ziweze kumvaa Kristo, mazingira yaweze kumvaa Kristo, macho yako yamvae Kristo, Masikio yako yamvae Kristo. Ukisikia jambo, kama kuna jambo ambalo halijakaa sawa, hakikisha kwamba mpaka Kristo aweze kudhihirika mara ambapo hakudhihirika, uweze kutokea ukamilifu wa Mungu katika hilo eneo. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Unaweza tukatizama na kile kitabu cha Waefeso, kitabu cha Waefeso ile sura ya 5 itaweza kutupanulia ufahamu wetu katika jambo hili ili tuweze kujua zaidi. Waefeso, kitabu cha Waefeso ile sura ya 5 ukianzia ule mstari wa 14, Biblia inasemaje? Hivyo husema, amka wewe usinziaye, ufufuke katika wafu, na Kristo atakuangaza. Hivyo husema, amka wewe usinziaye, ufufuke katika wafu, na Kristo atakuangaza. Hafu inasemaje? Basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni zamani za uovu. Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Tena msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe Roho. Kwa nini? Katika kutafuta kujua jambo gani litakufanikisha katika maisha yako, tunajua unaweza ukakutana na stress zitakazo kufanya labda ukalewa kwa mvinyo ya namna ya dunia hii. Sijajua kwa nini nalitamka sana neno hili, lakini bila shaka kuna mtu Mungu anasema naye. Kwa nini? Kwa sababu kuna Roho Mtakatifu, kuna upako, kuna nguvu za Mungu ambazo zipo, ambazo zinaweza kusaidia kuomba, ambako kutatengeneza ukamilifu wa Mungu ili ujue mambo ya kupasayo kutenda wewe, yatakao kutoa katika giza na katika usingizi, ili Kristo aweze kukuangaza uweze kujua, na ghafla zile nguvu za Mungu zinakuwa juu yako, zinakusaidia kuomba, na Roho Mtakatifu sawasawa na Warumi 8:26 nasema, kadhalika Roho naye tusaidia udhaifu wetu. Udhaifu wetu upi? Wa kuto kuomba jinsi tupasavyo. Wewe uweze kuomba jinsi ikupasavyo kama apendavyo Mungu, ili yatokee yale mambo apendayo Mungu kwenye maisha yako, kwenye kazi yako, kwenye ofisi yako, ili usiwe na stresi, kwa sababu ghafla usiishi kwa kutegemea nguvu zako, bali umtegemee Mungu ambaye amekuweka duniani ili ufanye na kutimiza kusudi lake, ili ukamilifu wa kutimiza kusudi la Mungu kwa nguvu za Mungu uwe ndani yako, ukusaidie mara ambapo unapungukiwa. Kwa nini utafute ukamilifu kwa kitu ambacho hakikupi ukamilifu? Tafuta ukamilifu kwa Mungu, kwa sababu nguvu za Mungu zinakuweko ili ziweze kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Nini basi ambacho Mungu anakitaka? Kwa sababu kuna ukamilifu ambao Mungu anataka ili aweze kufanya kazi pamoja na mtu. Ndio maana ukitizama sasa katika kile kitabu cha Warumi 8 kuanzia mstari wa 28, Biblia inasemaje? Ukisoma pale inasemaje? Inasemaje? Inasema hivi: nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Kwa nini? Mungu amekuita hapa duniani kwa kusudi lake, na alivyokuita ili uweze kuomba, ili aweze kuweka ukamilifu wake ndani yako. Na hata kama huo ukamilifu bado upo, hata sasa upo, huo ukamilifu upo, unakuja kwa sababu nguvu za Mungu ziko. Ni kiasi cha wewe kuwa tayari ili uweze kupokea hizo nguvu ili ziweze kukusaidia uweze kutenda kazi pamoja na Mungu.
Zinafufua pendo la Mungu katikati ya mazingira ambayo ndani yako kuna usingizi na hali ya kufa ndani yako kwa kutokujua nini mapenzi ya Mungu. Nguvu za Mungu zinakuja na kufufua hali yako ya upendo utakaosaidia kuweka mashirikiano ya kutenda kazi kati ya wewe na Mungu ukiwa hapa duniani katika nafasi uliyo nayo. Ndio maana sema hivi, katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema. Biblia inasema hivi, mjue sana Mungu ndivyo utakavyokuwa na amani, ndivyo mema atakavyokujia. Oh, tunahangaika sana kutafuta mema ya dunia hii katika ulimwengu huu, lakini mema yanatoka kwa Mungu. Kumjua Mungu kunatoka pale ambapo utakavyomtafuta. Katika maombi haya yanamfunua Mungu, zidi kumjua na kujua jinsi ambavyo utaweza kuwa na mashirikiano naye ili mema yaweze kutokea. Yanatokea vipi? Kwa haya maombi yanaleta ukamilifu wa kusudi ili mema yawepo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Tutizame na kile kitabu cha Yeremia ile sura ya 31. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ile Yeremia 31 mstari wa 3 hadi wa 4, Biblia inasemaje? Bwana alinitokea zamani akisema, naam, nimekupenda kwa upendo wa milele, ndiyo maana nimekuvuta kwa fadhili zangu. Mara ya pili nitakujenga, nawe utajengwa, e Bikira wa Israeli. Mara ya pili utapambwa kwa matari yako, nawe utatokea katika michezo ya wafurahi, ya wanaofurahi. Bwana Yesu asifiwe. Ukitizama hapo unaweza ukasema hii ni kitu gani? Kama umekuwa mwangalifu kutoka tulivyotoka kwa juu kwamba Mungu anafanya kazi na wale wampendao katika kuwapatia mema, utagundua Biblia inaonyesha kwamba huyu mtu, na kama umetoka kule tulikotoka katika Waefeso na Warumi tulikotoka, utagundua anahimiza jua kwamba utoke katika wafu, utoke katika usingizi na Kristo atakuangaza. Kwa nini? Hii Biblia katika kitabu cha Yeremia 31 inaonyesha wazi kwamba Bwana alinitokea zamani akasema, nimekupenda kwa upendo wa milele, ndio maana nimekuvuta. Kuvuta kwa nini? Amekuita kwa fadhili zake, amekuita ili uweze kuitika juu ya kuomba na uweze kuwa tayari kuomba. Kwa fadhili zake uwe tayari na uweze kukaa chini yake, ili kwamba utokee ukamilifu wa kusudi la Mungu kwako. Ili kitokee kitu gani? Ili kwa mara ya pili aweze kuleta ukamilifu ambao utakujenga, ili aweze kukupatia mema wewe na kwenye yale mazingira ulio nayo na kwa wale watu ambao ili kusudi lake alilokusudia toka zamani sana kuumba, kukuweka duniani na kukupa nafasi kwenye biashara, kwenye kampuni na kwenye maeneo tofauti iweze kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hiyo unaweza ukasema inatokea kwa sababu gani? Ndio maana sasa hii ukitizama kwenye ile Warumi, ukianzia kile kitabu cha Warumi, ukianzia ile Warumi kuanzia mstari wa 29 hadi 30 unaweza ukaelewa zaidi. Warumi 8:29-30, Biblia inasemaje? Biblia inasema hivi, maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Na wale aliowachagua tangu asili hao akawaita, na wale aliowaita hao akawahesabia haki, na wale aliowahesabia haki hao akawatukuza. Kwa nini amekuita? Anakutukuza kwa kufunua furaha yake ndani yako, Uweze kutafuta ukamilifu wa Mungu kwa ile furaha ya Mungu ikiwa ndani yako, kwa sababu amekuchagua. Sasa ndio maana amekuita akakuvuta kwa fadhili zake uweze kuwa tayari. Lengo lake nini? Kwa sababu katika hayo amekuweka duniani, na katika hayo anataka kusudi lake litimie, lakini anataka utimilifu wake ndani yako, ili ulete utimilifu nje, ili utimilifu uenee, ile nuru izidi sana, uweze kutengeneza mambo palipo giza, ufanye nuru. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Oh, Mungu ni mwema na Mungu ni mwema. Mungu akubariki sana. Hatutaweza kuendelea zaidi katika sehemu hii ya pili, na Mungu atatupa neema, tutaendelea na nitaanzia hapa nilipoishia na kuendelea zaidi. Mungu akubariki sana, uwe na wakati mwema. Amen.